Watu wamekuja kupenda Raila kama amekufa, wameonyesha upendo kama Raila ni maiti. Mimi nilionyesha upendo kama Raila Odinga ako hai, na mimi the only person kwa bunge la mwananchi ningepigia Raila simu ashike. Na kutoka baba akufe, mimi nilisema hata namba yake siwezi futa kwa simu, iko kwa sababu baba alikuwa ananipenda kwa msimamo yangu. Ndio maana ningepigia Raila Odinga hata simu saa 8 ya usiku angepiga, angeshika. Na ndio maana leo hii wanasiasa hata wale wako kwa serikali wananitamani sana. Kila siku tunaongea na wao, wakina Cherargei, wakina Oscar Sudi ni marafiki. Kuna urafiki na kuna siasa. Oscar Sudi rafiki yangu alinisupport, na haimaanishi Oscar Sudi tukiongea na yeye kwa simu ati mimi ni support mahali yako. Hapana, mimi niko na msimamo na nimesema msimamo yangu ni one term, na kwa saa hii nimesema kwa sababu wametaka kuonyesha sisi ni wajinga. Na Waluya, wacheni niwaambie, Wakikuyu ndio hao wanakufa na Rigathi Gachagua. Nimekuwa Mount Kenya, Wakikuyu wote block Rigathi Gachagua. Ukambani ni Kalonzo Musyoka. Rift Valley hapa 30% wanaimba Ruto, 70% wanasema wako one term. Ukienda Western saa hii tuko nyuma ya George Natembeya, Edwin Sifuna, Nuru Okanga. Nao ni wanaume. Mimi ndio Maumau wa Western. George Natembeya ni komando, Sifuna ni Gen Z. Sasa Western tumesha loko, na sisi kama Waluya lazima tusapoti watu wetu. Watu wa Nyanza wamekuwa wakikufa na Raila Odinga. Ndio Raila Odinga alikuwa anaenda kwa meza na bargaining kwa sababu ako na numbers. So sisi kama Waluya tusikubali watu kutoka nje kutugawanyisha. Tusikubali hata kidogo, kwa sababu hawa kutoka wabunge kutoka Nyanza ndio wanaleta scandal ya kugawanyisha Waluya. Raundi hii msifikirie ni kuzuri, tumewajua, tumeshawajua, hamuna haja na Mluya, na hiyo njia mnaelekea ndio mtajua 2027 Mluya ndio kusema hii Nairobi na pia Western, si wadanganyi, na hiyo nawaambia ukweli. So mimi kama Nuru Okanga nataka niambie Wakenya mahali wananisikizanga wenyewe walete comment, ni join party gani? Kalonzo ako na party yake. Tuliona aliyokuwa gavana wa Nairobi akaimpichiwa kwa sababu ya kufanya kazi mzuri, Mike Sonko. By the way, angeacha Mike Sonko hii Nairobi ingekuwa chafu, angekuwa amenyorosha. Mike Sonko ako na chama, Rigathi Gachagua ako na chama, nani mwingine? Eugene Wamalwa ako na chama, nani mwingine? Chama gani ingine?
Kuna ingine.
Jubilee yuko hapo na tuko one term. Kwa hizi vyama tano nataka mnichagulie chama moja, na Wakenya wote mahali mtanipatia direction, chama yoyote mtaamua Nuru Okanga join hapa, nikutane na huyo party leader. Ile kazi yenye nilikuwa nafanyia Raila Odinga nitafanyia huyo party leader. Ile kazi yenye nilisukuma Azimio 2022, nikaenda Busia, nikaenda Nyanza, nikaenda Kisii, nikaenda Mombasa, nilitembea sana nikiuza manifesto ya baba, na sikuwa nimekutana na baba ng'o. Baba sikuwahi muona. Baba nilimuona after election imeisha na tumekaa karibu mwaka mzima ndio nikakutana na baba. So mimi tafadhali, na uzuri yenye iko ni watu wa Nyanza wananipigia tu simu ya makelele, wananitishia. Watu wa Nyanza tu peke yake.
Nuru, tukiwa pale tumeona pia jamii ya Luo kule Nyanza wakiitisha wakisema kwamba Sifuna ameisha kulingana na kile ambacho kilifanyika jana. Labda unasemaje? Maanake tuliona polisi, tuliona magari ya tear gas kule, labda utasema vipi kuhusiana na
Mimi nataka sikia tu watu wa Nyanza ndio wameita mkutano juu wamelipwa tu pesa na wakina Raymond Omolo hapo. Watu wa Nyanza, umeona kando na Nyanza watu wa, unajua mtu kama amekataliwa inafaa ikuwe Nyanza, ikuwe Western kwetu, ama hata Western ni kwetu, basi hiyo kitu haiwezi fanyika. Ikuwe Nyanza, ikuwe Mombasa, ikuwe Turkana, ikuwe Isiolo, ikuwe pale Kisii, ikuwe pale Mount Kenya, ikuwe the whole over, I think the whole count 47.
Kama county 27 itaitisha mkutano iseme Sifuna ameisha, hapo tutajua Sifuna ameisha. Lakini ni hapa Nyanza mahali watu, mimi nasemanga kila siku, hawapigi kura, wanangojea mtu wao aapishwe na wajapiga. Wako na kura 2.5 na hiyo 2.5 wanapiga 800. Sasa ndugu yangu ama dada yangu, hapa Nyanza ndio ameitisha press ati Sifuna ameisha. Sifuna hajaisha. Sifuna atabaki kuwa Sifuna na sisi tutabaki kuwa Sifuna, kwa sababu kesho tuko Mombasa. Sifuna bado yako. So watu wawili hapa kutoka hapa Nyanza, wale vijana ambao hawana mwelekeo, wale wako na njaa, wanapiga hiyo kilipu ndio Ruto aone, atumie Raymond Omolo pesa, Raymond Omolo awatumie. Hiyo sisi hatuwezi wa haki na pesa. Tunajua Kenya iko mahali pabaya. Right now mafuta inakuja kupotea. Wakati wa Uhuru walisema ya kwamba Uhuru akaamuka akasema ni vita. Ruto akauliza vita na Kenya imeingilia wapi? Sijuzi ameconfirm mwenyewe. So sisi tuko imara na kijana yetu Sifuna, tuko imara kabisa, tuko imara na Kenya mzima iko imara. Watu wananipigia simu the all over county 47. Okanga ambia Sifuna, leo nimepokea simu kutoka Kajiado kwa soko, wanataka Sifuna. Nimepigiwa simu kutoka kule jana, nilikuwa huko kwa Wamunyoro huko Madhira, nikatembea, wanasema Sifuna aende huko na babu na hiyo timu yake watawakaribisha na wako sawa kule Turkana. Yani count, mimi Nuru Okanga niko na namba za watu all count 47 Kenya mzima, wote wananipigia kwa sababu hii namba yangu ni selebu kama mimi. Na mimi ukipiga simu ukikuja mbaya, pia mimi nakuja mbaya. Ukikuja mzuri nitakuja mzuri, nitakuongelesha mzuri, lakini ukikuja na per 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 kama ile takataka kutoka Nyanza ilinipigia saa jana simu ati tutakukata makende. Jaribu saa hii mkitaka kujua Waluya wako na numbers, mjaribu mniguze tu hivi ndio mtajua. Mtajua kila mtu saa hii anatetea mtu wake. Nyanza sijaiona wakiimba nyimbo ya Mluya, na mimi nilikuwa naimba nyimbo ya Mjaluo kwa sababu Raila Odinga alikuwa pale. Saa hizi zile nyimbo naweza nyimba ni mbili peke yake, Babu Owino na Orengo, hao watu wawili peke yake kutoka Nyanza, Babu na Orengo, kwa sababu Orengo kwa historia yake ni mtu ambaye amepigania hii nchi sana, tunamjua. So mimi kutoka hapo siwezi imba mtu hivi hivi tu juu hao watu wa Nyanza tumeona wanapiga Sifuna, wanapiga Natembeya, wakisimama hivi kwa kamera kwa hii bunge ni matusi kwa Natembeya. Na sisi Waluya tukitusi watu wao hapa wanaleta vita. Kwani sisi Waluya hatujui vita? Hata pia sisi tunajua vita, na inafika wakati hii mambo ya watu wa Nyanza wanatuonyesha madharau itafika mwisho.
Nuru, jana tumeona Edwin Sifuna, Babu Owino akisema kwamba wataongozwa na mzee na wao wako tayari kutetea Wakenya, na Oburu pia tukamuona pia aliinuka na hasira na akasema kwamba kama hawataki basi wao waache wako kwa serikali. Labda wadhania kwamba ODM mahali inaelekea ni kwema ama inakuwaje?
Hiyo iko sawa. Unajua Oburu ni mzee na akubali na uzee. Oburu sio Gen Z, 98 years. Wewe sio Gen Z. Wewe unakula bonus na Sifuna yeye ako na future.